Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na shabiki yake ambaye walisoma naye huko kitambo. Moja ya shabiki ameshuka kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto na kuweza kuandika maoni yake ambayo alikuwa anamuuliza Hamisa Mobetto kama bado anamkumbuka, lakini Hamisa Mobetto naye amekuja akajibu moja ya komenti hiyo ya mdau huyu baada tu ya kuuliza moja ya swali hili hapa. Aliandika moja ya komenti ambayo ilikuwa inasomeka hivi: hivi Hamisa, unatukumbuka washikaji zako wa Olevo kweli? Akaweka emoji za kucheka. Unakumbuka washikaji zako wa Olevo, mwanafamilia Wasafi Online, watu uliosoma nao kipindi hicho, je, unawakumbuka saizi? Moja ya mdau, moja ya mtu ambaye amesoma na Hamisa, Hamisa mwana wa Mobetto anaitwa Lovi Production. Hamisa Mobetto akamtagi akasema kwamba nawakumbuka na CHABO mlikuwa mnaninyima jamani, akaweka emoji za kucheka. Washikaji zake na Hamisa walikuwa wanamnyima CHABO, lakini anawakumbuka kinomanoma. Lakini hawezi sahau walichomfanyia kwa kumnyima CHABO. Sijui alifeli, sijui inakueje, kwa sababu walimnyima CHABO. Hamisa Mobetto amewajibu na kudai ya kwamba anawakumbuka sana, lakini anakumbuka na kitendo hicho ambacho walikuwa wanamfanyia kwa kumnyima CHABO. Nadhani mnaweza mkaelewa CHABO ni nini. Watu shule ukinyimwa CHABO kwa kweli lazima ni kitendo ambacho huwezi kukisahau. We mwanafamilia, unamkumbuka nani ambaye aliwahi kukufanyia kitendo kama hicho cha kukunyima CHABO? Andika maoni yako hapo chini na sisi tutayapitia kama haya maoni mengine tunavyoyapitia hapa. Huyu akaja akaandika, akaanza kwa emoji, akamtagia Hamisa Mobetto, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba huenda na maishani hutaki kuwapa CHABO sababu Mungu hajatoka kijijini kwao. Unaambiwa huenda kwenye maisha haya hutaki kuwapa CHABO sababu Mungu hajatoka kijijini kwao. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kijana kabisa Misa wangu huyu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio umachi nguna twiga da. Lakini huyu akaja akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba yani halafu msimamizi wa mtihani ndo awe Samsuva. Unaambiwa yani msimamizi wa mtihani ndo awe Samsuva. Yani kuna wale wasimamizi wa mitihani wa nonko kishenzi, yani haachi nafasi ya kupata CHABO. Ukipata nafasi hiyo ni mara moja mara mbili, alafu mwamba umepata nafasi hiyo, mshikaji wako au jamaa yako au mtu ambaye yupo karibu na wewe ambaye anaweza akakusaidia anakukazia kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba eti jamani, mwambieni sisi watoto Watandika tunamkumbuka ujue. Akaweka emoji za kucheka. Watoto Watandika wanamkumbuka sana Hamisa Mobetto. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akamtagi Hamisa mwana wa Mobetto, akasema kwamba wanapatikana hapa House Girl, wana wanafunzi wapo wanaokwenda familia za watoto wadogo pia. Lakini huyu akaja akasema kwamba na walisema hutafika mbali, hapo ni wapi jamani? Oh, Masela washikaji nakwambia walisema hautafika mbali. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwalimu wa Mase na hapa ni wapi? Mwalimu wa Mase na hapa ni wapi jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini mwalimu wa Mase tena akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba si walisema hutofika mbali, hapo ni wapi jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake tena akisema kwamba hao mimi walikuwa wananiuzi sana, uwezo wa kukusaidia anakuwepo nao na nafasi anakuwepo nayo, lakini anakukazia. Akikutana na wewe sasa hivi mtaani anataka umsaidie, kumuuliza elimu ambayo Alikuwa anakubania ili ufeli maisha, unabaki unasikitika tu. Shule alikukazia, alafu wewe unajikuta umetoboa kimaisha, yeye bado ana haso na anataka msaada wako. Ukikumbuka shule huyu kuna kitendo alinifanyia, unabaki mwenyewe unasikitika tu. Ni kweli inapaswa tuwasaidie tu, tuachane na mambo ya shule, ya shule yabaki shule, kutafuta maisha, kubaki kutafuta maisha jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba anasema bocha ulikuwa anasema bocha ilikuwa haitembei jamani. CHABO, unaambiwa CHABO ilikuwa haitembei. CHABO watu ilikuwa haiwafikii. CHABO ilikuwa inatembelea mtaa mmoja. Tulikuwa na msela wangu mmoja fulani hivi, siwezi kumsahau kabisa katika maisha yangu, na yeye aliweza kufanya kitendo kama hicho, lakini mwisho wa siku huku mtaani tunakutana na kurumbana, do mwanangu vipi? Fresh fresh, maisha yanasonga, Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi jibu langu 2030. Akasema jibu lake yeye atalitoa 2030. Dada, siku hizi umekuwa levels nyingine kabisa, mpaka masela zako anaanza kukutafuta. Unaambiwa dada siku hizi amekuwa level nyingine kabisa, mpaka masela zake wanaanza kumtafuta. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.